Mke. Wewe umeamua kunifungia eh? Fungua mlango. Hey. Au ulijue bwana. Sasa leo nalala hapa hapa. Eh. Vipi? Hebu pisha.
We mbwa, we mbwa. Hivi tunazoeana eh? Hivi ina maana kwamba umenizoea sana kiasi kwamba unalala nje ya nyumba yako, si ndio? Hivi unanichukuliaje Simon?
Nisikilize. Mimi nimekuja jana hapa. Nimegonga sana mlango. Nikaamua kulala getini hapa.
Eti mimi nimelala nje ya geti hapo. Hivi mwenyewe na mimi crazy sana, si ndio? Eh? Hivi unajua kwamba usiku kucha mimi sijalala?
Hujalala?
Sijalala. Yaani unauliza swali unauliza jibu. Alafu unaniambia eti umelala nje ya geti, unanuka pombe. Umekesha na malaya zako huko nje, unaniambia kwamba wewe unanichukuliaje?
Sikiliza Suzi. Huu sio muda kwanza kulumbana mimi na wewe. Nahitaji kuwahi kazini. Sawa?
Alafu sikiliza nikwambie. Simon.
Uji wa ulezi unapita. Uji wa mchele jamani. Wale wa uji uji uji. Uji wa ulezi unapita huo. Uji wa mchele jamani. Haya wale wa uji uji uji.
Mama. Haya, malizana naye mzungu wako kaja. Chozi hili. Msikilize. Piga na mimi simu kote. Piga na mimi.
Mama, shikamoo. Mama. Mama, mimi mbona na matatizo.
Mama Simon amebadilika mamangu. Simon sasa hivi anarudi anapojisikia. Sasa hivi amebadilika kabisa, anarudi asubuhi.
Hey. Wewe Kiswahili kiuyu wewe. Wewe si za Marekani. Hi mom, hi wewe. Unajua kuongea mama. Na shikamoo mama naongea. Wewe mwanamke mnafiki wewe.
Najua wifi nimewakosea sana, lakini naomba kwa ili mnisaidie.
Kwenda huko.
Mama, mimi sasa hivi Simon anarudi anapojisikia mama. Isitoshe mwisho jana tu leo amenirudia asubuhi. Kweli mama, Simon kulala nje ya nyumba yake. Nimemkosea nini kikubwa mno mpaka nalala nje ya nyumba? Nimepungukiwa na nini mimi hapa? Mbona niko vile vile? Mama, naomba unisamehe. Mama, nachoka mamangu, naomba unisaidie. Nisaidie mama, mimi binadamu. Japo kwani na makosa yangu, lakini mama inabidi unisaidie tu. Mbona ananyanyasa? Mimi sijaona mapungufu yangu yako wapi? Mbona niko vile vile, kwa nini ananifanyia hivyo?
Kumbe Kiswahili unakijua vizuri eh? Eh, ulifanya hi mom, hi sister. Kumbe Kiswahili nakijua. Pambana na hali yako.
Ife, usiseme hivyo Ife.
Kumbe kutaifa naweza. Wewe sema hivyo.
Mama, basi ongea hata neno moja mwanao nifarijike mama.
Unajua anachekesha sana huyo binti. Basi tu.
Eti ongea neno moja. Umemaliza? Nakuuliza wewe umemaliza? Nakuuliza umemaliza kuimba? Umemaliza nyimbo zako ngonjera umemaliza? Nisikilize. Wewe si ulikuja hapa mzungu? Mwangalie kwanza. Wewe si ulinifukuza kwako wewe? Si ulinifukuza kwako? Mwangalie kwanza. Mwana asiyefundwa akafundika. Mwana mtoka pabaya wewe. Wewe si ulijifanya mzungu wewe? Huyo Simon kabadilika nini? Rangi? Kabadilika kitu gani?
Mama,
Kelele wewe. Out please. Let's go out.
mama, lakini usinifanye.
Kiingereza nakijua vizuri. Mkitoka ngenge. Ulijua sijui?
Basi mamangu, najua nimekukosea, nisamehe tu mama, jamani, mimi nitaenda wapi mama?
Nenda bwana ujifanya mzungu. Out. Out, out, out.
Mama lakini mwanao ujue wewe.
Nisamehe.
Out.
Haya, usiondoke. Nenda hapa kutaki. Nenda bibi wewe.
Come on.
Mama, saidie.
Toka. Hey. Hiyo umeelewa? Nimependa mama, mama kauzu. Hiyo ni kiroho cha huruma huruma ujue.
Wale wa uji uji uji. Uji wa ulezi unapita wa mchele huo jamani.
Habari.
Safi, kwema.
Kwema, uji huu.
Uji. Haya, sogeza. Mie tena. Uji gani huo?
Kuna uji wa mchele, wa ulezi, afu kizuri zaidi mi mwenyewe ndo natengeneza. Nanunua mahindi dukani, nayaosha, nayaanika. Yaani mi mwenyewe ndo nafanya kila kitu.
Haya basi, inatosha hayo maneno yako. Umesema kuna uji wa nini na nini?
Ulezi, mchele.
Ulezi. Huo ulezi huo. Ulezi kweli?
Ndio ulezi kweli. Sasa kwa ajili gani nikudanganya?
Kama ulezi kweli, sawa, wa leo huo.
Waleo ndio wa moto na
Ah, moto sio shida bwana. Mchele wake ni kulaza vya jana, alafu mnavipasha kidogo mnatuletea huku mtaani.
machupa yangu mimi hayapoozi. Ndio uzuri wake.
Sawa, huo wa ulezi huo. Nataka mimi wa ulezi huo kwa sababu nyumbani mimi mke wangu nimeachana naye. Sasa nataka huo ulezi huo kwa sababu ile kaniachia watoto, nataka ukanilelee wanangu huo.
Kwa hiyo wewe siku hizi ndio unalea watoto. Pole. Sawa, ina shida, nakupa tu.
Haya, vikombe vingapi sasa unaweza kutosha kulelea wanangu?
Umu au kwa kulelea siku nzima.
Kwa kulelea siku nzima vikombe 50 kwa sababu ni mtamu sana, unashawishi.
Kila siku. Hamna kitu hapo, nidanganya tu. Niwekee huo mimi wa mchele huo nishibe saizi.
Alafu wewe
Saizi tena unafikiri huo nikishanunua nafikiri nitataka tena na chakula kingine?
kwa shilingi ngapi?
Imepita hiyo. Niwekee wa 500. Si umesema unaweza 500?
Kuna 500, 1000.
Usipunje basi. Ai, jamani.
Sijapunja.
Fanya biashara mnapenda kujipendelea nyie tu.
Tunajipendelea na nini baba? Huu hapa.
Asante.
Asante na wewe.
Sasa ngoja kwanza nionje. Yaani uji na wewe mwenyewe sawa sawa. Haki ya Mungu nakwambia. Uji na wewe mwenyewe kabisa vile vile.
Usiniambie.
Sasa sijui kwa nini sasa hivi mpaka unatembeza uji wewe shemeji imekuwaje? Ala.
Hebu tuache hayo kwanza. Nipe langu niondoke.
Nilijua tu. Utakubali kuacha maokoto. Kama uliona.
Asante. Sasa kikombe utaniwekea tu hapo, haina shida.
Haya, nakuelewa vizuri. Ila kikipitia tena ndio isiwe kesi.
Nikikuona najua utakuwa umeondoka nacho umewapelekea watoto wako. Haya poa.
Haya poa.
Wale wa uji uji uji. Uji wa ulezi wa mchele unapita.
Mtoto huyu. Yaani uzuri wote huo anauza uji. Kweli sasa hivi wanaume wa kuoa hakuna. Tumegaili kabisa kuoa. Yaani wewe ukiingia kwenye 18 zangu siku nyingine ukija tena na kunywa uji na muuzaji.